Ndugu zangu, karibuni tena kwenye kipindi chetu cha mara kwa mara ambavyo tunatoa vipindi mbalimbali vinavyohusu maisha yetu ya kila siku, na leo nawaletea kipindi kinachosema dalili 8 zinazochangia kuvunjika kwa mahusiano na hata kusambaratika kabisa. Ndugu zangu, sio mara ya kwanza kwa wewe kusikia neno mahusiano. Ni neno linalotajwa sana kwenye mdomo na kwenye akili za watu, linaishi. Na leo hii nawaletea mahusiano. Unavyosema mahusiano, ni muunganiko kati ya watu wawili au zaidi. Inawezekana ikawa ni kimapenzi, kifamilia au katika kushare experience au utaalamu fulani. Lakini leo nawaletea yale mahusiano ya wapenzi, ya mwanamke na mwanaume pale wanapoungana na kuwa kitu kimoja. Lakini kwa kufahamu zaidi neno mahusiano au mahusiano, mahusiano halikuanzia sisi tu, ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu alikianzisha kwa mwanadamu ili waweze kuwa pamoja, waweze kusaidiana mawazo, waweze kujenga dunia na kuweza kuzalisha ulimwengu uwe kama ulivyo. Na katika mahusiano ambayo tunayazungumza, tunaona kabisa katika mahusiano kuna changamoto nyingi zinazotokea. Lakini pia kwa kuwakumbusha, hili halikuanza leo, na wala usije kujiona wewe ni wa kwanza katika mahusiano kuwa na mgogoro au mambo hayaendi. Ni jambo la kawaida, kwa sababu unavyoambiwa kwamba wanavyokaa watu wawili pamoja lazima kuwe na mtikiso, lazima mtikisiko utokee, lazima watu watofautiane mawazo, akili na vitu vingi, na sometimes kunakuwa na ubinafsi pia unaibuka ndani yake na unachangia haya mambo. Lakini unaambiwa ili mahusiano yaweze kuwa ni strong, yaweze kuwa ni mahusiano thabiti, inatakiwa mahusiano haya yawe 50 kwa 50. Simaanishi 50 kwa 50 kama huyu ana shilingi 10,000 na wewe una 10,000, hapana. Ni pale ambapo katika vile vitu mlivyokuwa navyo mnaviweka pamoja, mnashirikiana pamoja, mnafanya pamoja. Hivyo ndio vinavyoleta kitu kinacho 50 kwa 50. Kwa sababu inawezekana kama mwanaume anafanya kazi fulani, mwanamke anafanya kazi fulani, au mwanamke ni mama wa nyumbani, au baba ni mtu ambaye anawajibika kutafuta riziki ya kila siku. Sasa haya yote ndiyo yanayotuunganisha kujenga hiki kitu ambacho tunakizungumza hapa. Kwa hiyo kila mmoja anashare nafasi yake kwa mwingine ili kuweza kujenga kitu kilicho cha pamoja. Sasa katika haya leo nikaona kwamba hizi dalili 8 zinazochangia kuvunjika kwa mahusiano tuweze kuwaletea, inawezekana ikatusaidia katika moja na mbili zetu katika maisha yetu. Moja kati ya vitu ambavyo vinachangia, tukisema namba 1, ni ugomvi wa mara kwa mara. Kwa wana mahusiano kuwa na mvutano ni jambo la kawaida, lakini pale kunavyokuwa na maugomvi ya mara kwa mara ambaye hayaishi, unakuta siku mbili mnaelewana, wiki hamuelewani, mvutano, ugomvi, kimekwenda huku kimeenda hivi, wivu kupindukia hapa, imekwenda hivi imekwenda hivi, ubinafsi katika maisha. Haya yote yanachangia kuvurugika kwa mahusiano. Ndio maana nasema kwamba ukitaka kujenga kitu ambacho ni imara, hakikisha kwamba na avoid hivi vitu ambavyo vinaletea maugomvi mara kwa mara, vinachangia sana kuvunja mahusiano. Namba 2, mawasiliano. Mawasiliano yamekuwa ni source ya migogoro, yamekuwa ni source ya ugomvi katika maisha ya wana mahusiano. Mara nyingi unakuta tu kwamba simu, aidha simu inatumiwa vibaya, kuna mtu katuma message kwenye mfumo, sasa unakuta tayari mume au mke anashout kwa nini imekwenda hivi. Wakati mwingine mtu amekosea, wakati mwingine labda ndio kweli, lakini sasa tujihadhari sana mwana mahusiano, hivi vyombo hivi tuwe navyo mbali, kwa sababu sio dhamira. Kama mmeweza mkakaa pamoja, mnaishi pamoja, mnasaidizana, mnajenga familia pamoja, iweje kitu kidogo kiasi hiki kikuvunjie mahusiano? Ni vitu ambavyo tunatakiwa tuwe navyo makini, kwa sababu vipo kwa ajili ya mawasiliano katika kujenga dunia ili tuweze kurahisisha mambo yaende. Sasa mara nyingi unakuta simu hizi zinakuwa ni tofauti, unakuta paka mwingine anaingia kwenye muamala mwingine kuanza kuhaki, kutafuta hivi, kutafuta kufuatilia mawasiliano yake, anawasiliana na nani. Ninaweza kuambia ndugu zangu, wakati mwingine tunapotezeana muda. Ni issue tu ya kwamba kujengana ili kuishi katika misingi ambayo imesimama vizuri. Namba 3, Kutumia nguvu kubwa ya kiuchumi. Wakati mwingine wana mahusiano unakuta kuna nguvu kubwa ya kiuchumi inatumika ili kudhibiti kitu fulani, ili kujenga kitu fulani, ili kumhamasisha mwenzako aweze kusimama kwenye njia fulani. Haya mambo yanachangia kuvurugika kwa mahusiano. Wakati mwingine unakuta mwingine katumia nguvu kubwa sana kiuchumi, katumia pesa nyingi sana hadi kakopa, ili kuhakikisha tu kwamba anabakisha mahusiano yale yanakaa sawa. Hii inachangia kuvurugika kwa mahusiano haya. Kwa hiyo ndugu zangu, pia kuwe na urahisi na kutambua kwamba pale unapoona kwamba unatumia nguvu kubwa ya kiuchumi, ujue kabisa hapa mahusiano haya. Namba 4, ukosefu wa furaha na faraja. Katika mahusiano kunatakiwa kuwe na amani, upendo na ushirikiano ambao unaweza kuwaweka pamoja zaidi. Pale unapoona kuna ukosefu wa furaha, amani, tayari unachangia mahusiano kuvurugika, kwa sababu mtu anapokosa furaha itabidi yeye atafute njia ya kumsaidia, njia ya kumweka kwenye mfumo ambao anaweza akapata amani. Pale anapokosa furaha na amani, atatafuta vielelezo au njia za kumweka karibu na vitu vingine, au kutafuta mtu mwingine kumpa faraja. Inavyotokea tayari hivi, huwezi kujua anayekuja kumpa faraja anampa faraja kiwango gani. Sasa wakati huo inachangia mahusiano kuvunjika au kuvurugika. Namba 5, mahusiano kuendeshwa kwa upande mmoja. Unakuta wana mahusiano, huu upendo tunaozungumzia unaonekana umesimama upande mmoja, unaonekana umekaa upande mmoja, kiasi kwamba unachangia mambo kutokwenda sawa. Ndugu zangu, hakikisha kwamba mahusiano haya, ndio maana tukasema 50 kwa 50, kwa maana kwamba ile 50 kwa 50 ndio vitu kama hivi tunavyoviona. Uhakikishe kwamba mahusiano haya yanakuwa ni ya watu ambao wameshikamana kwa pamoja. Yanavyokwenda upande mmoja, tayari yanaanza kuleta minong'ono na ugomvi yanaanza kutokea, ubinafsi unaanza kutokea. Kwa hiyo tukiangalia namna ya kuendesha mahusiano, tuhakikishe kwamba kunakuwa na 50 kwa 50, na pale unapoona tofauti, jaribu kaeni pamoja mzungumze, kwa sababu inavyokuwa inaleta shida. Na wewe unayezungumza mjaribu pia kusikilizana, kwa sababu unaweza kutafuta kuzungumza, kumbe unatafuta ugomvi mwingine mkubwa zaidi. Namba 6, kutumia nguvu kubwa katika kuendesha mambo. Kuna mtu mwingine anatumia nguvu kubwa kuhakikisha kwamba kama kumlazimisha. Wakati mwingine unakuta kwamba unatuma message hazijibiwi. Anaiona interest ile, moyo wa kuwa na hamu na wewe, kuwa na karibu na wewe umepotea. Message zinajibiwa short short tu, anakutumia short, poa, mko salama, poa, fresh fresh, kwa maana kwamba kuna upande tayari ambao umeshaanza kumegeka. Haya mambo yanachangia upande unaotuma message, ukishakata tamaa tayari mshumaa unazimika. Mshumaa ukishazimika tayari hapa hakuna kitu kinachoweza kuendelea. Ndugu zangu, mambo ni mengi. Tukienda namba 7, kauli tatanishi. Kuna watu wapo kwenye mahusiano, utadhani kwamba huyu mmoja ni kama anamsaidia mwenzake. Mahusiano haya yashavurugika, kwamba unakuta huyu anazungumza kauli tata, anamwambia mwenzake, mimi nitakufukuza nyumbani kwangu, sikuhitaji nyumbani kwangu, uondoke nyumbani kwangu. Haya yote, hizi kauli tatanishi zinamjenga mwenzako kutokuwa na amani na wewe, kutokuiona kesho yake iko salama. Unapokuwa unaishi sehemu yoyote ukaona kesho haipo salama, tayari inakujengea njia ya kujipanga kwa mfumo mwingine, kwa sababu muda wowote, wakati wowote, lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo tujihadhari na kauli tatanishi. Kauli tatanishi zinabomoa upendo, kiasi kwamba huyu mmoja ataona hapa mimi sipendwi, sihitajiki kwake, sina thamani kwake. Lakini pale unapokuwa umesimama katika mfumo ambao ni wa upendo wa kweli, furaha ya kweli, maisha yatakuwepo na mtafurahia.
Ndugu zangu, tukienda namba 8, kuwa mjuaji kupita kiasi. Kujua kila kitu. Kuna mtu anaishi na mwenzake, aidha ni wa ndoa au katika mahusiano, yeye kila kitu anakijua. Kila kitu hampi nafasi. Ni kama mtu ambaye anaishi na house girl ndani au anaishi na house boy ndani, kwa maana kwamba yeye anamtuma tu, fanye hivi, nifanye sawa, ni mfumo wao. Lakini unavyoingia kwenye maisha ya wawili, wana mahusiano wawili, hawa watu walioshikamana, watu ambao ni wanandoa, lazima kuwe na ushirikishwaji mzuri, kupeana nafasi, kuelekezana, kufundishana. Katika maisha kuna leo na kesho. Kuna siku ambao utakuwa wewe hauna nguvu kama hivi sasa, mwenzako ana nguvu, hujampa nafasi, hukumwelekeza, ne? Na ataishi vile vile wewe ulivyokuwa unamjenga. Lakini kama unataka huyu mtu kweli afanikiwe, hakikisha kwamba unampa nafasi, mshirikishe, mpe heshima yake, usimdhalilishe. Mwingine anamsema mwenzake hata mbele za watu bila aibu. Mnavyokuwa na mahusiano, muwe na faragha, mnaitana faragha, mnaelekezana. Hata kama kuna kutokusikilizana, kuna siku itakaa sawa. Ndugu zangu, kama tunavyofahamu, upendo, mahusiano ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sio ya kwetu. Wakati mwingine mtu anaweza kafikiri hii ni ya kwangu au ni ya kwetu. Unavyokuwa kwenye mahusiano ni sehemu ya Mwenyezi Mungu aliitoa kwetu, kwa maana kwamba alivyotengeneza bustani ya Eden aliwapa akina Adam na Eva waweze kusimama katika mfumo ambao anaupenda yeye. Akawaumba mke na mume na wakazaliana, wakajenga mahusiano ambayo yameenda mpaka leo. Hakikisha kwamba hili unaloliishi usije ukasema ni la kwako. Mungu alivyompa Adamu akampa Eva, hakumpa nafasi ya kumdhalilisha mwenzake, ila tu alimwambia mwingine, utazaa kwa uchungu na utakula kwa jasho. Kwa hiyo haya yote yanategemeana. Wakati mnategemeana, tusisahau njia hizo za Mwenyezi Mungu alizoziweka ili tuweze kuwa pamoja, tuweze kuijenga dunia yake, na mwisho tutaondoka, tutaiacha, wengine wataiendeleza. Hakikisha usimkwaze mwenzako, mpe nafasi, makisha anapata furaha, makisha anapata amani, kwa sababu hakuna faraja nyingine ya mwenzako. Faraja iliyopo inatoka kwako kwenda kwa mwenzako. Ndugu zangu, asanteni sana kwa kunisikiliza. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe. Mwenyezi Mungu akubariki, akulindie furaha yako, akutunzie furaha yako. Asante sana.